Yo, shout out kwa Director Kenny, ni moja kati ya director ambaye amehusika kutengeneza video za hit song nyingi sana kwenye kodi ya 255. Moja kati ya video hizo ni Miss Bantu ya Harmonize, Naogopa ya Marioo, Lala ya Mimi Mars na zingine kibao. Kama unamkumbuka director mmoja hivi kutoka Nigeria ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi anaitwa TG Omori, amesema kwamba moja kati ya kitu ambacho yeye anazingatia sana kwenye uandaaji wa video zake ni ability to think of crazy ideas and concepts. Kwake Kenny anazingatia vitu gani na ni kwa nini directors wengi wa Bongo hatuwaoni wakipata mashavu makubwa ya kudirect video za wasanii wengine wakubwa kutoka Afrika na duniani pia?
Kiukweli vitu ninavyozingatia location ni vitu vingi sana, vingi sana, lakini kikubwa zaidi ni kwenye concept. Tangu mwanzo unavyoandaa hiyo video, unaandaa vipi, wewe na msanii mmekubaliana vipi, je, msanii kalizika, mmeridhika wote, timu wanafurahia wanachokifanya. So ikifika location rahisi zaidi yenyewe ni kushoot tu, kwa sababu kila mtu anaelewa nini anachokifanya. Nadhani hicho ndo sana. Kingine ni editing. Napenda sana kuedit. Kuedit kwangu ni kama kucheza game. So napenda sana kuedit kwenye post production ukija, yeah. Challenge kubwa kwa Tanzania ina vipaji vingi sana, kuanzia watu wa vision, mavisionary, wasanii na nini, watu wengi sana Tanzania wana vipaji hivyo, producers. Lakini kikubwa kinachokuwa challenge ni lugha kwangu mimi nachokiona. Kikubwa ni lugha. Ndio unakuta kazi zako ni nzuri, sanaa yako unafanya vizuri, lakini lugha ndo tatizo. Unakuta mtu hata okay, umemDM Baba Tiger, hello, na kujibu hello how you doing, unajibu nini na hujui lugha. Kwa unakuta unapoteza watu na huwezi kuendelea kwa sababu ya lugha pia. Kikubwa ni hiyo lugha nadhani. Vile ambazo nipa challenge kwa muhula huu wa pili sidhani, lakini muhula wa kwanza yes, zilikuwa video nyingi za kunipa challenge, lakini muhula huu nadhani challenge kubwa ni muda tu, wasanii kufuata muda ndo challenge kubwa ambayo nadhani, yeah.